Fresh. E bwana, karibu sana tuzungumze soka, na hapa niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza kile ambacho kimetokea katika michezo ya Mapinduzi. Jana Simba Sports Club alicheza dhidi ya AZAM FC na amechabangwa goli 1-0, hivyo Simba anaondolewa rasmi katika michuano ya Mapinduzi Cup. Sisi tukiwa tunapiga story hizi, wewe pia unaweza kuachia comment yako hapo, ikaa vizuri kabisa. Udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko hapa. Chuma cha Mjerumani, vipi kaka?
Nashukuru Mungu niko poa.
Shwari.
Ya vizuri tu.
Chuma cha Mjerumani bwana, tumeutazama mchezo wa Mapinduzi, Azam dhidi ya Young Africa, dhidi ya Simba Sports Club. Wamechabangwa tena kwa mara nyingine tena, msimu mmoja michezo miwili katika mashindano tofauti, Simba wanakaa dhidi ya Azam. Nini ambacho kipo tofauti kwa Simba msimu huu na kupelekea mara mbili mfululizo wakichabangwa na Azam, na labda je, ni mapema kwa benchi la ufundi Simba kulaumiwa?
Kwanza ninachoweza kukisema kwamba haya yanayotokea ndani ya Simba, cha kwanza ni kumdharau na kumchukulia poa chuma cha Mjerumani. Katika madini ninayoyasema, Simba iliingia sokoni mapema katika mitandao ya kijamii na kuwapata baadhi ya watu ambao wanaweza wakapika propaganda ambazo zikafunika matatizo yao. Nilipokuja chuma cha Mjerumani Mzizima Dar es Salaam, nikaanza kufukua madudu ambayo yako ndani ya Simba. Changamoto ikawa waliozoea uongo wakaanza kuona ukweli ni mchungu, na mwisho wa siku wanaendelea kudili na uongo wao, wanazidi kuteketea. Sawa. Mimi binafsi kwenye mechi ya Azam na Simba, chuma cha Mjerumani, nilijua Simba lazima ifungwe kwa sababu ya quality. Azam ina quality kuliko Simba, na ndio maana Simba imefungwa mara mbili mfululizo. Ukibisha niambie kwa nini Simba imefungwa mara mbili mfululizo.
Kwamba quality ndio imeamua.
Quality imeamua. Na hapo Azam imemisi wachezaji wa kikosi cha kwanza. Simba imefungwa na academy ya Azam. Simba imefungwa na mtoto njiti. Simba mtoto njiti. Simba imefungwa na academy. Azam ilikuwa iko bora kuliko Simba kwenye maeneo yote. Kuanzia mechi ya ligi kuu ambayo Simba ilifungwa 2-0 na mechi ya Kombe la Mapinduzi ambayo imecheza jana, Azam ilikuwa iko bora katika kila maeneo. Azam nasema Azam ni bora kwa sababu imethibitisha kwenye mechi ya ligi kuu Azam iliongoza possession, kwenye mechi ya Mapinduzi Azam imeongoza possession. Maana yake nini? Azam ni bora kuliko Simba. Mwe mnanielewa chuma nachokuwa nakisema. Mnapokuwa wabishi mnaiponza Simba. Simba imefungwa na academy. Sasa kama Simba imefungwa na academy, tunakoelekea hii Simba itafungwa na Yanga Soccer School. Subiri uone. Tunakoelekea Simba simefungwa na Azam Academy. Tunakoelekea hii Simba itafungwa na Yanga Soccer School, ile Yanga watoto ile, kwa sababu wanapikwa katika misingi sahihi ya mpira ili wawe bora na sio wazuri. Kwa ukiangalia kwenye 1v1, Azam Academy jana ilijipigia Simba kwenye bato ya mchezaji mmoja kwenda mwingine. AZAM FC ilikuwa iko bora kwenye kuandaa mashambulizi, sawa, na kuyamaliza mashambulizi. Unaelewa ninachosema? Kwa Simba hii ni mpeche mpeche kwa AZAM FC, ni mbovu. Nikwambie, baada ya mechi kumalizika jana, niliongea na Popat, makamu wa rais wa AZAM FC. Maana inabidi niitoe siri yote muijue. Popat, wakati naongea naye akaniambia, Chuma, katika kazi ambayo wako nayo AZAM FC ni kutaka kuvunja rekodi ya Yanga ya kuifunga Simba mara 6 mfululizo.
Azam wanataka kuvunja rekodi ya Yanga.
Namnukuu Popat, rais wa mpira wa Azam, makamu wa rais wa mpira wa kikosi cha Azam FC, Popat sema chuma, moja kati ya mpango mkakati wetu ni kuhakikisha hii Simba inafungwa kwenye mechi ijayo ya ligi kuu. Kama tutakutana kwenye CRDB Federation, insha Allah tutakwenda kupiga tena. Popat huyo. Watu walikuwa wanamchukulia Popat wa kawaida sana. Uongozi wake na Idrisa Nasoro na wengine pale ni wa kawaida kawaida. Wameamua kufanya kweli. Mpira ndo unajulikana sasa kwamba sayansi ya mpira ni hii. Mechi wakati inaanza, mwamuzi yule bwana mdogo alionekana wazi na waamuzi wenzake kuanza kufanya uhuni kwenye ile mechi. Ukiangalia kipindi cha kwanza, mwamuzi alibeba sana Simba. Ukiangalia kipindi cha pili, mwamuzi alibeba sana Simba katika matukio ya 1v1. Of course Azam kuna mistake ambazo amezifanya, lakini za Simba zilikuwa ziko too much. Faulo ambazo amezifanya wachezaji wa Azam ni za kimpira. Faulo ambazo amezifanya wachezaji wa Simba si za kimpira, na ndio maana Simba jana ilibidi wawe pungufu kuanzia kipindi cha kwanza. Chamou Karaboue alienda kufanya uhuni kwa bwana mdogo, alafu hana mke Zidane Sereri, bado kinda yule, hana familia. Ameenda kumfanyia madhambi kwenye familia. Na mwamuzi anaona. Sawa. Manula Tanzania wani anakwenda kumfuata mwamuzi vipi? Hii faulo ina deserve red card ya moja kwa moja. Mwamuzi anaumauma maneno. Sawa? Anaumauma maneno. Maanake jana Simba ilikuwa inastahili kucheza wachezaji pungufu wawili, ya Kameta na ya Chamou Karaboue. Unaelewa vizuri? Kwa mwamuzi jana, bahati nzuri mpira umeshinda jana, mpira. Yaani jana mpira umeshinda. Wahuni wamefeli. Ndio. Kuna muda inabidi tufike wakati tuache mpira ufanye kazi yake. Yaani wewe akilini mwako umeweka akilini kwamba Simba na Yanga watakutana fainali Pemba Gombani. Sasa utakuwa mpira huo. Sasa bora mpange tu ratiba, hawa wanaenda kukutana Gombani kule. Unaelewa? Sasa mpira jana wakasema hapana. Simba ni mpeche mpeche. Simba ni hoi ahe.
Hataki kufika fainali na Yanga.
Simba ilikuwa haina sifa ya kwenda fainali kombe la Mapinduzi. Licha kwa waamuzi walikuwa wameshaandaa mazingira hayo. Lazima tuseme ukweli kuusaidia mpira wetu. Azam amefanya investment kubwa sana. Nchi Azam ana kocha mwenye CV kubwa kuliko timu yoyote. Hivi kweli kweli Ibenge kufungwa na Simba kweli? Ibenge unavyomjua wewe. Ibenge sasa, sikilizeni, ninawachezeshea watoto Njiti Academy na watawashona. Mbona yale mambo? Elie Mpanzu mechi kampalia. Soa mechi kampalia. Ahoua mechi kampalia. Maema akawa na hema zaidi aeleweki, mechi imempalia. Shekhe, wale academy sio mchezo.
Kuna watu wanasema kwamba Ahoua nani kiwango kimeshuka.
Aliyeshusha nani? Aliyeshusha kiwango nani? Nisikilizeni. Simba ili ipate utulivu mbeleni. Mbeleni. Narudia tena. Simba inabidi ipate viongozi watakao kuja kuleta mfumo bora wa kiongozi ndani ya Simba. Lakini vinginevyo Yanga bingwa, Yanga itashinda mechi ya ligi kuu mwezi Machi. Azam itashinda mechi ya ligi kuu na kutakuwa kuna hatihati ya Simba kushika nafasi ya 4 msimu ligi kuu soka Tanzania bara. Nakwambia msimu huu Simba isipoangalia na uongozi wake itashika nafasi ya 4, imepungua ya 3, subiri uone.
Ina maana unamuona hata Singida, maana tunampa nafasi kubwa Singida kuingia katika ile top 4.
Singida kama itajipambanua inaweza kushika nafasi ya 3 kwenye ligi kuu. Simba akishika nafasi ya 4 inawezekana. Why not? Inawezekana.
Kwa tafsiri yako Ibrahim Ambokile, Kwa sasa kwenye swala zima la uongozi ndio bado shida iko pale. Tusimlaumu kocha kwa huu muda mfupi ambao amepewa timu.
Shida ya Simba ni kwenda kufanya mambo yasiyokuwa ya kimpira. Kama una washabiki na wanachama wanaamini imani za shiriki, haya ndiyo matokeo ya Albadili haya sasa. Albadili imeanza kufanya kazi. Nisikilize mimi. Kupitia JR Mtita TV, Albadili ile ambayo waliiomba wana Simba imeanza kufanya kazi. Nakwambia imeanza kufanya kazi. Na hakuna kitu kigumu utoke Zanzibar umefungwa. Unajua kutoka Zanzibar na kuja na boti kama mlimani hiyo. Kuna maeneo yanaitwa Deep Sea kule. Alafu huna kikombe umefungwa. Hii ni matokeo ya Albadili haya.
Albadili wamejisomea wenyewe.
Yaani Albadili imewageuka Simba. Wewe unasema timu ambayo ni kubwa Afrika, ni Giant Africa, unaamini kwenye ushirikina? Albadili maana yake nini? Sikumwombea mwenzio mabaya yamkute, ni kama unamloga. Si ndio maana yake? Sasa kwani ni albadili njema? Yaani albadili maana yake nini? Ufanikiwe? Ufeli. Ushirikina sio mpaka, yani ushirikina hata kutamka hutofanikiwa, unaroga maisha ya mwenzio. Ndo haya sasa. Lakini uongozi wa Simba wanapaswa kujiangalia sana. Simba ukiangalia namna ilivyocheza na Academy ya Azam jana, yani kama wametoka Sinza. Sinza ni kubwa kuliko Dar.
Unamaanisha nini AMBOKILE?
Wamechoka sana. Wamechoka sana. Sinza ukitoka salama Sinza. Kwani Dar es Salaam maeneo gani ambayo yana baa nyingi kama sio Sinza?
Tabata sasa hivi.
Sawa. Yaani kama umetoka Sinza na Tabata. Unaona vizuri? Kwa hiyo wale Simba kama ametoka Sinza shaka. Kama wako chakali, lakini sio kwa uchakali wa bahati mbaya, quality niliwaambia mimi. Mamelodi Sundowns, Mamelodi haiwezi kukupa mchezaji inayemtaka wewe. Nisikilize mimi. Maema huyo. Maema anashindwa kuperform kwenye academy ya Azam. Maema. Nisikilize.
Kila unapozungumzia Simba ni kama nao hawakutimia vile mbona.
Rushine De Reuck anatepeta kwa academy ya Azam jana.
Sasa kulikaba lile kitambala bora sio mchezo.
Sema hakutimia nani? Haya Simba Afcon kule, sio mchukua Kapombe tu. Na nani mwingine?
Na Abraham Morris
Kafanya nini? Morris yupo, Kapombe yupo, amefunga mechi ya ligi ya mabingwa Afrika hapo. Uongo kweli? Morris yupo, wote unaowasema wamefungwa na Azam mechi ya ligi kuu. Uongo kweli? Ah, uongo. Sasa ukisema Morris anamfikia Feitoto. Nakuuliza wewe. Morris anamfikia Nado. Nakuuliza wewe hapo.
bado hamfikii.
Haya. Bwana mdogo anaitwa Pasco Msindo. Pasco Msindo hakuwepo. Bwana mdogo anaitwa Lusajo Mwaikenda. Umeona watu hao? Kuna yule ambaye alikuja kuwatanua Simba Msamba yule. Alikuja kuwatanua Simba Msamba, anaitwa Saduni. Saduni angekuwepo jana 10. Azam jana ingekamilika jana. Azam wasingechezesha wale njiti Academy AZAM FC 10. Ulikuwa utoke pale Guantanamo.
Ibrahim AMBOKILE anazungumziaje kiwango cha Gift Kitambala Bola? Maana mara mwisho ulimzungumzia akasema huyu mtu angekuwa klabu hizi za Kariakoo angeimbwa sana.
Yeah. Kitambala bora soa 200,000. Si umemuona? Yaani Kitambala bora anamchukua Shamo huku, anamchukua Rushine De Reuck huku, ama ninginieni hapa. Anaitwa Kitambala bora. Si umemuona?
Umeona?
Nazungumza haya mambo kila mmoja ameona. Amereceive mipira mingapi pale kwenye 18 yard? Anachukua moja yani Rushine De Reuck anamweka hapa. Kitambala kanikumbusha mechi moja tulicheza na Senegal. Ile mechi ilikuwepo Egypt AFCON ile. Kuna mtoto mmoja anaitwa Diata huyo. Huyo mtoto Diata hatari. Alinichukulia Kapombe huko.
Kaniwekea mtu mwingine hapo anatembea leo namna hii. Kitambala bora. Soa 200,000. Kitambala bora huyu. Kitambala bora na sifa za ustreka. Anajua hapa hawa wamecheza kwa kujilinda sana. Anajua mahesabu ya golikipa. Kuna moja alijaribu nikasema wow. Mayele mtupu huyu. Yaani nikamwona kabisa akamchungulia Hussein Abel akaitupa kwa mbali. Ile ni akili ya mshambuliaji mwenye akili kubwa. Kitambala bora. Kitambala bora. Kitambala yule, si mkongo yule. Mkongo yule. Hatari yule. Sasa ni kazi ya kocha ya boli Ibenge. Na huyu Ibenge ataifunga sana Simba huyu. Amini ninachokuambia.
Lakini tukiangalia kwenye mechi ya jana ni kweli Azam walideserve kupata goli mbili, goli ambalo refa alisema offside ilikuwa ni goli.
Of course kwa tukio la mpira, kabla mpira hujapigwa kulikuwa kuna offside. Lakini ambaye amekuja kufunga alikuwa hayuko offside kwa nilivyotazama mimi. Lakini naweza nikasema tu kwamba maamuzi ya mwamuzi kwenye tukio lile, aliamua wakati mpira haujatoka, alishamuona mtu amejenga kibanda muda mrefu, lakini aliyefunga hakuwa offside. Lakini kabla mpira hujapigwa walikuwa wako offside. Kwa hiyo kwangu mimi ngoja nibaki na maamuzi ya mwamuzi ambaye alikuwa amesimamia ile mechi.
Ibrahim Ambokile, umeongelea hapo viongozi wa Azam. Kwa unavyoona hivi sasa Simba akifa back to back, kuna ile ambayo ilikuwa ikisemekana kwamba viongozi wa Azam wapo katika vilabu vya Simba na Yanga, wakifungwa wengine wanaenda kuchekea chooni. Iko kitu akipo kwa sasa.
Of course niwapongeze viongozi wa Azam FC kwa kujua Bakhresa amewekeza uwekezaji mkubwa. Sasa wameanza kujua majukumu yao viongozi wa Azam. Inapokuja Simba, inapokuja Yanga hawagawanyiki kwenye korido. Kila mmoja anaongea kivyake huko. Wako pamoja kwa maslahi ya taasisi ya Azam FC. Ninawapongeza sana. Na haya ndio mambo ambayo tunayatamani sasa kuyaona. Azam FC kuja kupenya kwa Simba na Yanga. Tuone leo hii Azam inakuwa bingwa. Tuone leo Azam inakuwa bingwa CRDB. Maana yake ni utashi wa viongozi. Kama umemleta Ibenge unataka nini kingine? Mimi nawapongeza sana Azam FC. Wakina Popat, Idrisa Nasoro, kina Zaka Zakazi na wengine, kina Ibwe. Fanya kazi yao nzuri sana. Haya ndio mambo ambayo tunayataka sisi. Haya mambo tunayotaka sisi. Hao wengine waongo ongo waacheni. Kwa sababu mpaka leo hii nawauliza swali Simba. Kama uongozi umekiri mchakato wa wanachama usajili ulikufa miaka 7 na kudiriki kusema wataanzisha mchakato wa kusajili kadi nyingine upya za kisasa, wewe ni mwanachama shabiki? Maanake zile kadi zako ni expired, zishakufa. Sasa hivi Simba ni ya washabiki, sio wanachama. Unaelewa? Na mwenyekiti wao nilisema juzi hapa, tarehe 5 kadi zitaanza kutoka, zimetoka. Maanake bado Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama, kwa sababu kadi hakuna. Alisema zinaanza kutoka tarehe 5, kimya mpaka hivi sasa. Unaelewa vizuri? Na haya ndiyo madhara ya kuzima taa ukumbini haya. Haya ya kukimbia. Socket breaker mnazima matembea. Umeona haya mambo? Jamaa kaenda kuzima kwenye main switch. Kuzima kule. Amin hamna. Ukachukua za kutosha kwa stadi Malieni. Unaelewa vizuri? Kwa mimi ninachotaka kukisema, wanapaswa kubadilika, lakini vinginevyo. Na naiogopa sana Yanga ya mechi inayokuja ligi kuu. Naiogopa sana.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo. Niko na Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani. Tumezungumza vitu vingi sana. Komenti yako ni ya msingi ukiachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 ya burudani na michezo JNR Mtita TV. Bana, tunapewa udhamini mnene sana na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Tunapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo pia pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, karibuni sana leo hii Kigamboni pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni pale Mikwambe Mali Asili, ambapo pia pana tawi letu kubwa kabisa Na kuna saluni pia ya kike ambapo kuna huduma nyingi sana ambazo zimeboreshwa. Karibu sana katika tawi letu jipya ambalo linapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Huduma zile zile ambazo unazipata sehemu nyingine ndizo ambazo pia zinapatikana pale kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex na wala usiogope muonekano wa vioo za saluni zetu, kwa sababu muonekano wa vioo au muonekano wa saluni zetu na bei zetu ni tofauti sana. Bei affordable kwa Mtanzania kawaida, afu then watu kishua kabisa. Mabango yamejieleza kabisa pale, ukiingia shilingi 2000 za Kitanzania utanyoa mitindo yote ya nywele, lakini pia kuna huduma nyingine kama kufanya scrub, facial, manicure, pedicure, zote zinafanyika pale kwa bei nafuu kabisa. Kwa wale wadada ambao wanapenda mitindo ya nywele aina tofauti katika saluni zetu za kike, basi ile mitindo trending, ile mitindo ambayo tunasema ya asili, yote inapatikana pale. Unaweza kuweka oda yako pia kama una sherehe yako, harusi au sherehe aina yoyote mapema kwa ajili ya kupata huduma nzuri na huduma poa katika matawi yetu yote. Kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.